Nimetumwa na salamu na rais nne na kiongozi wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mmepokea? Nimwambie anampenda na ana kwa sababu nyinyi ni watu wake na mlitia yeye heshima aka apewe heshima. Natakana namna hiyo, kazi inaonekana. Yeye ameenda kupumzika baada ya sana William Ruto akituma watu ya ODM kutukana wanatukana Uhuru Kenyatta, sio hao vijana ya ODM, ni William Ruto anawatuma na ni na wasichana wadogo kutukana kiongozi wetu. Kiongozi wetu alifanya kazi akakuachia. Barabara za Mau Mau alianzisha, kazi ya Linda Mama alianzisha, umeharibu. Masomo ya sekondari na rais wetu. Na mimi nilisema katika hii mlimani, nikiendelea kuunga kiongozi wetu Rais Uhuru Kenyatta, na sitaki mtu kumuingilia. ODM msitumiwe na Ruto kutukana. Uhuru Kenyatta alijaribu kusaidia nyinyi, kusaidia baba apate uongozi. Alimsaidia hapa 3 million votes, nyinyi wenyewe mkakosa kwenda kupiga kura mkaanguka. Kenyatta. Shida ya ODM ni William Ruto. Ameamua ataigawanya na ataimaliza. Amemwambia Hassan Joho ademand kuwa party leader ndiye aanzishe chama ya Pwani au ODM Pwani. Amemwambia Ranya aende ademand kuwa party leader ndio anyime. Amesema ODM anataka ibaki chama cha Wajaluo. Kwa hiyo nyinyi mmekaa na yeye mjue vile mtasaidia na yeye. Kwa hivyo mimi pewe heshima, na mimi natakia Uhuru very peaceful retirement, na ako na haki as a leader kama Mkenya to associate with anybody that he wants, democratic right. Sisi hatusumbui Uhuru saa hii, tunasukuma kazi. Retirement akuja tusaidie. Wangapi wangesema kikiuma, lakini for now we are managing and we are okay. Kwa hivyo mimi kutoka hapo watu ya Gatundu, we are one people na ona agĩtũhĩta ta thia tondũ ndarenda twarie na andũ aitũ, ageragia kũgayania Mount Kenya. Uhuru wa Kenyatta aranjĩra Gachagua nyitithania andũ aitũ mũtigetĩkĩre kũgayũkanio tondũ mwagayũkanio nĩ mwathira. Nĩ mũkũmenya 1992 twaga Moi agĩtũhota na twarĩ na kura nyingĩ kũmũkĩra. Mũikare mwendanĩte na mũikare mwĩ hamwe. Thĩna ũrĩa tũronire nĩ tondũ twathire ũhiki na ngari ene, twakinya rũĩ tũrathondeka ngari itũ kĩama kĩa DCP itũ. Ũcio nĩguo mwĩgito witũ ta nyũmba. Ruto kũhũra andũ ao tondũ nĩ gĩconoko. Kũhũra aciari ao, kũhũra ciana ciao mahetwo mbeca nĩkĩ kĩamanyitire atĩ mũndũ arahũra andũ ao kũrĩa au nĩ ndeto ciĩna gĩconoko kĩnene mũno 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 mũno.
Koguo ndĩmwĩre andũ aitũ, kĩama gitũ nĩ kĩa DCP, na thĩinĩ wa DCP tutakuwa na free and fair nomination. Watu wapiganie hapo ndani, na wakipigania hapo ndani, hata huyu Karugo na tunakuaga na yeye, nimeona kuna mtu amempinga. Karugo lazima upingwe, ukianguka usitoroke, hiyo yaendelee, si ndio? Na wewe kijana ukianguka usitoroke, ukuje nikupange, si ndio? We shall have free and fair katika hii Kiambu, katika mlima, katika Kenya nzima. Na chama chetu ni cha kitaifa. Tumeshinda kiti ya MCA pale Narok, tumeshinda kiti huko Khwisero. Chama chetu ni cha kitaifa, sio chama ya mlima peke yake. Of course tuko very, lakini sisi ni chama cha kitaifa na ni mũĩ wĩra wa njohi ndarutĩte na ngarĩkia nĩ acokire kandi acokire na ni huyu Kasongo amerudi anajifanya ati anapigana na pombe. Wewe unapigana na pombe namna gani Kasongo? Na Rigiji alikuwa amemaliza pombe wakiwa na bibi yake, wewe ukaingilia pombe ikarudi, ndio hiyo watoto wetu. Lakini msijali, uchaguzi ni next year, tutafukuza huyu Kasongo. Mkinikubali munipatie kiti ya rais, nikuje nitengeneze hiyo maneno. Mtafanya hivyo eh? Unaona mambo ya majani chai, Kasongo ameharibu. Bonus hapa imeletwa pesa kidogo. Mambo ya animal feeds ameharibu. Mambo ya masomo ameharibu. Mambo ya payslip ameharibu. Ameharibu kila kitu. Alafu anatudanganya ati tunaweza enda Singapore. Ni uongo si uongo? Mimi nilisema mkisikia mambo ya Singapore mnamchekelea. Kati kwa wetu. Si ni uongo tu? Tunamchekelea yeye asilete uongo. Kwa sababu sisi sasa tumemjua. At least aende akadanganya Wajaluo hawamjui. Sisi tunamjua. Hiyo mambo ya Singapore apeleke huko. Sisi alitudanganya na bottom up, tunajua uongo wake na tuwezi kubali. Finally, hii mambo ya masomo. Mimi sisemi watoto wa Wakenya wengine wasikuje hapa, hapana. Nasema watoto from everywhere in the country, those who are qualified wakuje hapa, lakini wale wa hapa who are qualified wapewe nafasi kwa hizi shule za hapa. Wewe William Ruto huko Chinga Udhaya kwetu, hakuna mtu nauliza wewe, mbona unatusumbua kanisani? Si uachane na sisi bwana. Ulinitoa ofisi, sasa si uachane na mimi. Mbona unanifuata mpaka ndani ya kanisa? Mimi ulinitoa na nikaambia watu yangu wanyamaze, wasitoe fujo, nikawaambia wakikasirika waibe, na nikatosheka na nikakubali umenifukuza. Mbona unanifuata mpaka kanisani na wakora na polisi? Wachana na sisi bwana, leave us alone. Wewe endelea na mambo yako ya Singapore na mambo ya uongo, tukutane kwa debe, si ndio? Katiguo